Mimi naona ziko sawa, isipokuwa mwamko sasa wa jamii katika baadhi ya vijiji ni mdogo.
Hii ni ZOP na ni safari ya kambi ya kusini kwa sasa, tukiwa tupo eneo la Muyuni. Isihaka ni mratibu wa Zanzibar Outreach Program maeneo ya kusini Unguja. Hapa anasema suala la elimu bado linahitaji mkazo ili kuona jamii inaendelea kupata afya bora.
Elimu katika nyanja za skuli, wanafunzi, walimu wenyewe wapate mwamko wa kujulisha kwamba elimu ndio kila kitu katika mambo haya ya maisha yetu. Kwa hivyo tungejitahidi sana ZOP ifanye elimu katika ngazi ya madarasa yote, kama darasa la kuanzia la 4 hadi form 4 watoe elimu, kwa sababu elimu ndo msingi wa mambo yote haya, na wakipata elimu wenyewe watakuwa wanapata kujikinga na ile matatizo ambayo ya macho na ngozi. Kwa kweli kwenye ngozi hasa mashuleni ni muhimu kweli kweli, kwa sababu kuna kambi ambazo zinafanyika mashuleni, na ikiwa hakuna elimu wanaona labda jambo la kawaida kwamba nipe kishungi chako mwanamke akavae yeye mwenzake, hujui kama anaambukiza au anaambukizwa, au huyu kaichukua boxer ya mwenzake tu, hujui kama anaambukiza au anaambukizwa. Kwa hivyo tudeal katika elimu kwa sasa hivi, tuone baadaye labda tutapata solution iliyo nzuri. Mimi nafahamu kwamba ZOP inapenda zaidi kutoa elimu kuliko ni kutibu. Kwa hiyo tukazie kwenye elimu katika jamii, kama tunafanya kazi na jamii ZOP, kwa hivyo tutilie mkazo kwenye elimu ya jamii kwa ujumla wake. Kwa mjumla wake tuweke elimu katika jamii, ikiwa mashuleni, ikiwa vyuoni, madrasa na katika timu za mipira. Ina maana tuwe na mikutano na jamii, lakini rahisi sana ni mashuleni, kwa sababu jamii yote inakusanyika shuleni ya kizazi kinachokuja baadaye. Kwa hivyo naamini kwenye vyuo na mashuleni tutafikia hatua nzuri tukitoa elimu kwa kina. Tulipokuwa Unguja Ukuu nadhani tuliona athari, na mpaka leo mimi nimekaa kichwani kwamba wale walikataa, lakini baada ya kuwapa elimu walikuja kukubali, tukafanya vipimo nao na wote walipata dawa na wamekwenda nyumbani wako salama. Kwa sababu unapoidharau ile timu ambayo iko skuli sasa hivi, leo imekaa kambi, wanapotoka wala wanakuja nyumbani, yale maradhi wanakuja nayo wapi? Mtaani. Na maana tutakuwa na watu wengi wanaambukizika maradhi kwa sababu ya uzembe wa jambo dogo tu. Kwa hivyo tukazie kwenye elimu, lakini pia tuwakazie na waifikishe nyumbani elimu ile, sio wawe nayo wao tu, kwa sababu hili ni tatizo. Hata misikitini sasa hivi kunahitajika elimu hii ili wazee waweze kuambia kwamba kuna tatizo hili, mliepuke kwa njia kadha kadha kadha. Lakini elimu kwa kila sekta, kila sehemu tuwape elimu sasa hivi. So, mimi naona ziko sawa, isipokuwa mwamko sasa wa jamii katika baadhi ya vijiji ni mdogo, kwa sababu mara nyingi nakwenda mwenyewe katika maeneo kama ya shule, na huwa namwambia walimu nataka nikute wanafunzi wengi, kwa sababu hamwajui nyie kilichoko nyuma ya pazia kwa hawa wanafunzi wanapokuwa wamo katika masomo. Lakini nafahamu kabla nimo katika jamii na nakuwa nakaa na wanafunzi nauliza, yako matatizo wanayaficha, lakini tutapofanya nao vipimo yataonekana na itakuwa tunasalimika kwa sote, kwa sababu uhakikishe kwamba watu wanatembea. Unanidharau kwamba leo nipo Muyuni, lakini mtu kaambukizika yuko Muyuni amefika Uzi. Kwa hivyo maradhi anayatembeza. Kwa hivyo tunasema kwamba mashuleni wapate mwamko kwamba kuna maradhi ya ngozi, macho. Huku ndo kunatakiwa elimu, kwa sababu ndio shule. Unatakiwa hasa mkazo wa elimu, kwa sababu wao wakipata mwamko hawa. Leo hapa tungeona timu kubwa ya wanafunzi, lakini mpaka sasa kama mnavyoona bado iko chini. Na mimi mwenyewe ninakwenda ninasisitiza wanafunzi waletwe, kwa sababu hii rika ya wanafunzi ikipata elimu mapema hii itapata kujikinga huko mbele na wenzao kuwakinga.
Hassan Amur Ali, yeye ni sheha wa Muyuni C, anasema jamii imekuwa na mwamko hafifu kujitokeza pindipo zinapojitokeza huduma za matibabu, hivyo wanahitaji mwamko wa hali ya juu ili kupata fursa hizo.
Hassan Amur Ali ni sheha wa shehia ya Muyuni C. Kusema kweli, huduma mmeziona ziko vizuri, isipokuwa sijui kwa vile ni asubuhi tu, mahudhurio wanakuja, lakini na imani kila baada ya muda yataongezeka, kwa sababu na hao wanaotoka hapa wakienda huko pia itakuwa ni mabalozi kwa wenzao. Kwa hiyo naona huduma, madaktari wanashughulika, wanashughulikia wagonjwa wetu. Ambacho kimefanyika, kwanza jamii inawasaidia kwanza kujua afya zao, hilo jambo la mwanzo. Lakini la pili, ikiwa kuna mwanajamii ana matatizo, basi anapata matibabu, au kama kuna ushauri wa kupewa kabla ya kupata matatizo yale, anapewa ushauri ili ajue kwamba anakaa kwa tahadhari dhidi ya tatizo lolote ambalo linaweza likamkabili. Kwa maana hiyo, naweza nikasema hizi huduma wanajamii zitawanufaisha sana.
Walid Kasim Mohamed Yeye ni mwenyekiti wa Zanzibar Outreach Program, akijibu kuhusiana na utoaji wa elimu na changamoto inayoikabili taasisi ya Zanzibar Outreach Program kuhusu utoaji wa elimu mashuleni juu ya wanafunzi pamoja na jamii kujichunga afya zao na kupata afya bora.
Lina changamoto yake nalo, kwa sababu changamoto kubwa katika hili ni kwamba hali ya fedha kusema kweli si nzuri sana. Kwa hivyo mara nyingine inakuwa tabu kuandaa vitu ambavyo sisi tunataka kuviandaa. Kwa mfano, nataka kutoe hizi leaflets za maradhi mbalimbali zaidi katika kambi, tukija kuambia radhi hili fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tumeshindwa kidogo kipindi hichi kwa sababu hali ya fedha si nzuri. Kwa hivyo tunahitajia bado tupate wenzetu ambao watashirikiana na sisi katika kulitatua hili tatizo. Wazanzibari wapo wengi ambao naamini wanaweza kuchangia, na sisi zopo upande wetu tunaitolea time, tunaitolea na wataalamu wengine walikuwa hawawezi kujitoa, hawana time, bahati mbaya watuwezeshe katika njia ya fedha. Hii ni sadaka ambayo mtu utaenda kuikuta huko tunakokwenda inshallah, ambao sote ndio lengo letu kubwa.
Na mimi msimulizi wako naitwa Ali Gulam. Tukutane kambi inayofuata.